Ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry, na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi, na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine, sio? Unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania tuende kimkakati wa kinchi inakuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanajishtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda sijui sijaliko. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu, kwa sababu dunia hii ni kubwa sana, Tanzania kubwa sana. Hivi wewe utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu? Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nasikiza nyimbo ya huyu kidogo, niingie huyu nisikize umbea, naona kama nikaimbaje huyu? Ah, nikosoe nyimbo ya mtu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake. Au wewe mtu afike, kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuvifanye kwa pamoja. Naam. Sasa hiyo inataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha champion mpaka abroad huko Marekani na wasanii unafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani ku prevent jina lako lisije kuwa kama Diddy? Na je, ulivyokutana na Diddy na hizi zinazoendelea, una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa, nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake, kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakaposema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema nimkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani, tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kwa tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakaposema, sisi tutatazama kama watu wengine ni message. Marekani ni yangu mwenyewe na heshima lakini.
Oh yes.
Umesema lingine la pili hapo, umezungumza la naji endapo kama yanayosema atakuwa ni kweli, niwezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wapo karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisia ni vitu viwili tofauti sana. Vitu sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu walikuwa wanasema tatizo Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona siku moja naenda kujibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje comment moja tu nimesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, wewe andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, sitetereki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sisi kukosolewa, Diamond akisema hapana, sio kweli. Mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio nafanya nini? Mimi ni Muislamu, natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, usinizungumzie, inatosha. Sikupeleki siku kudai hela, sikupeleki. Watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata kuwafunga mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama bana Mungu anapokupa anakupa na mengi, mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanazungumza sehemu yao kuchukua riziki. Ndio maana kuna mtu anakuongelea akikutana nawe, kakujia utajiri, kajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu.
Ongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo mnaiona share. Na unajua sura yangu ikitokea. Karibu benki.
Oh yes, ladies and gentlemen. Tunamalizia swali la mwisho CD, si ndio? Alafu kuna brunch imeandaliwa hapo kwa ajili ya waandishi wa habari na ndugu waalikwa. Kuna brunch imeandaliwa, tukitoka hapo nje